Yes, so leo katika Story Empire nimekuandalia story nyingine hii hapa. Ninayokuja nayo ni kuhusiana na mambo 11 ambayo yanaihusu ikulu ya Marekani. In short, naweza nikakwambia yajue mambo 11 yahusuyo White House ya Marekani. Kuna mambo mengi usiyoyajua kuhusu ikulu ya Marekani ambayo pengine kwa msomaji anaweza kushangazwa akiyajua. Hivyo katika kusherehekea sikukuu ya rais, baadhi ya watu waliweza kutoa mambo 11 kuhusu ikulu ya Marekani ambayo ina jumla ya vyumba 132 na imejengwa katika eneo la ukubwa wa mita za mraba 17,000. Mambo hayo ni haya yafuatayo. Awali ilijulikana tu kama jengo la West Wing, ni ofisi za watendaji. Hata hivyo, West Wing hiyo iliweza kujengwa na rais ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Teddy Roosevelt akiwa na lengo la kutenganisha makazi na sehemu za ofisi. Hata hivyo, alipoingia madarakani, mwisho wa siku akaamua kuunganisha jengo la ofisi la West Wing na majengo ya makazi, akisema anataka kuhusika zaidi na shughuli zote za White House. West Wing ndani ya ikulu ya Marekani kuna nyumba pacha ambapo inaelezwa kuwa James Hoban ni mbunifu na raia wa Ireland ambaye aliyechora kwa mfano wa jengo la Leinster la jijini Dublin huko Ireland. Awali jengo la Leinster lilikuwa ni makazi ya viongozi wa Leinster na kwa sasa ni jengo la bunge la Ireland. Kwa maneno mengine, White House ya Marekani inashabihiana hasa na jengo la bunge la nchini Ireland. Katika ikulu ya Marekani hakuna kitu kama chakula cha bure, hata kwa familia ya rais wa nchi hiyo. Mwishoni mwa kila mwezi, rais anapata bili yake binafsi ya kulipia chakula chake na familia yake, ikiwa ni pamoja na huduma zote ambazo anazokuwepo anazipata akiwa ndani ya ikulu hiyo, ikiwemo kama vile kufanya usafi, dawa ya meno na vifaa vya vioo ambavyo hukatwa kutoka katika mshahara wake wa dola takribani 400,000. Namaanisha kwamba mshahara wake ndio ambao hukatwa hizo dola takriban 400,000 kila mwaka kwa ajili ya kuweza kulipia hizo huduma mbalimbali ambazo hupatikana humo ndani ya White House. Tukiendelea tena, wanakuambia kwamba watu wengi wanajua kuhusu eneo la bowling, lakini kuna mambo mengine kadhaa ya kuvutia katika eneo la chini ya White House, ukiachilia chumba ambacho kinafahamika kwa jina la Situation ambacho hutumiwa na rais wa Marekani kipindi kinapotokea dharura ya kitaifa au kimataifa. Kuna vitu kama duka la maua, karakana ya mafundi seremala pamoja na ofisi ambayo ni ya daktari wa meno, kiasi kwamba rais hana sababu ya kutoka nje ya White House kwa shida yoyote ile. Kila kitu kimo ndani ya ikulu hiyo ya Marekani ambayo inafahamika kama White House. Pia vile vile ikulu ya Marekani imekuwa ya kushangaza kwa kuwa moja ya taasisi maarufu sana duniani. White House kila wiki inapata hadi wageni takriban 30,000 na barua takriban 65,000. Aidha, karibu pia simu 3500 hupigwa pamoja na barua pepe 100,000, vile vile na faksi 1,000 hupokelewa katika ikulu hiyo ya Marekani kwa muda wa kila wiki. Pamoja na ukweli kuwa ikulu ya Marekani hairuhusu kuingilia faragha za rais pamoja na familia yake ambao hutumia simu maalum, bado huwezi kuweka hakikisho la 100% kuwa baadhi ya mazungumzo ndani ya ikulu ya Marekani huvuja. Ikulu ya Marekani ilijengwa kwa msaada wa watu wengi sana, wasanii wengi wa Ulaya na wafanyakazi wahamiaji, ikiwa ni pamoja na waashi kutoka nchi ya Scotland ambayo inapatikana katika bara la Ulaya. Matofali plasta ilifanyiwa na wafanyakazi kutoka Ireland na Italia. Katika hali ya kusikitisha kihistoria na kumbukumbu za mishahara zinaonyesha wajenzi wengi walikuwa watumwa wa Marekani wenye asili ya Afrika, na maanisha ambao walikuwepo wakichukuliwa kama watumwa kwenda nchini Marekani. Basi kwa namna moja au kwa kiasi kikubwa tunasema walishiriki katika ujenzi wa nyumba hiyo White House ya Marekani. Tukiendelea tena, jina lenyewe la White House halikuwa likitumiwa hapo kabla hadi alipoingia madarakani rais mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Theodore Roosevelt, ndipo ikulu hiyo ikapewa jina hilo. Awali ikulu hiyo ilijulikana kama kasri la watendaji, yani ofisi ya watendaji. Kama ilivyo kwa majengo yoyote makubwa duniani, mauzahuza hayakosekani, na miongoni mwa mauzahuza hayo kubwa ni lile la Rais Winston Churchill kukataa kulala tena katika master bedroom ya Lincoln.
Baada ya mzimu wa Lincoln kumtokea Rais Churchill. Ukumbuke tu kwamba Churchill alikuwa ndo rais wa Marekani katika kipindi hicho, na ninapomzungumzia Lincoln, naye alikuwa ni rais wa Marekani ambaye alikuwa amekwisha fariki kwa muda toka aweze kufariki. Kwa hiyo kuna siku jamaa wakati akiwa anatoka kuoga, hafla alimuona ameketi kando ya tanuru chumbani alipotokeza kuoga. White House daima imekuwa katika mabadiliko, ambapo awali haikutarajiwa kuchaguliwa kwa rais mlemavu, na ilipotokea ilibidi kurekebisha milango na kujengwa kwa lift ili kumwezesha rais mlemavu kutembelea maeneo yote ya ikulu, ikiwa ni pamoja na kujengwa kwa bwawa maalum la matibabu kwa rais huyo mlemavu. Katika ajabu la 11, Rais Clinton alifanya marekebisho ya ikulu ya aina yake. Yeye alijenga beseni la kuogelea lenye maji moto lenye ukubwa wa kutosha watu 7. Ninapozungumzia beseni la kuogea na maanisha ni ile ambayo kwa sana sana tunaita swimming pool. Pia kulikuwa na uwezekano wa watu wawili tu kutumia beseni hilo. So kwa story nyingine ungana nasi kila muda tutakuwa tunakuletea hapa. So ninachokuambia ni kwamba stay with us.